Tokea mistake goalkeeper anaweza concede goal, lakini tuna goalkeeper wazuri sana kwenye timu yetu. Bana Jigi Msheri, nilikuwa nawaambia waandishi hapa. Aha, zikifika clean sheet 5 una milioni 1 kwangu. Wakasema ah, muongo, muite muahidi mbele yake. Shamwambia huyu zikifika 5 hizi clean sheet anaokota M1 kwangu.
Inshallah jamani.
Yeah.
Uwaga adanganyi na nimelipokea adanganyi na vitu waga haviongopi.
Umepokea hiyo?
Kumbukumbu nzuri sana. Kwa tuombe Mungu.
Kwanza mimi shehe nina hela, sio jambo la kuficha ficha.
Hilo mimi silishangaa endesha gari kubwa.
Semaji yuko vizuri.
Cheke, yani kama mtu subiri kwanza, kama mtu anaweza akafikiria mimi naweza kumlipa bilioni 3, mimi sina hela. Sina hela.
Kuna mtu unaweza kumlipa bilioni 3?
Kama mtu anaweza akakaa na akili yake timamu akadraft kitu kwamba nimlipe bilioni 3, mimi sina hela.
Hivi ushalipa?
Maana yake mtu kawa anafanana na hela. Ah, subutu.
Umelipa?
Ah, subutu.
Umelipa? Umelipa kwa hiyo.
Sasa nyie waandishi ndio hamfanyagi follow up ya story.
Ndio tu.
Yaani leo mmeuliza vizuri kabisa. Ilibidi mfanye follow up story. Bwana wewe ulishtaki imefikia wapi? Mbona tunaona mtu anadunda tu mtaani? Sasa hivi ndio anagusa anaachia anakuja kwenu vipi? Hamuulizi, yani hamfanyi follow up hizi story, katikati zinapotea.
Si unajua?
Ah, sasa ndo yes nalianzisha, mfuateni akalimalize bana imeishia wapi? Tunamuona mwamba anadunda tuna sasa hivi ndio kama mnavyomuona hivyo. Anakaribia kuja kwenu. Maana anagusa anaachia. So unajua hii moto unajua uchagui unakuja mbele tu.
Kwa hata kwake pia utafika.
Utafika huu. Huu ndo sichagui sibagui, gusa achia twende kwao.
Na nyie mliweka zenu zile bilioni.
Sisi sasa za kwetu waulize zimefikia wapi na wao.
Ziko serious.
Tunayemdai anajua kabali imefikia wapi.
Alisema anaendelea kutamba tu.
Ah, anajua kabali imefikia wapi. Anaambia yeye shida yenu hamfanyi follow up. Hivi vitu vya kimahakama hivi ibidi mfuatilie follow up kwa maana ulishtaki mwenyekiti akulipe. Ndio maana nawaambia. Kwa mfano wewe Masuma, mtu akiwa anakudai akwambia nigee milioni 3, maana yake ameona una milioni 10. Kwa hiyo mtu mimi kama anadai bilioni 3, maana yake hapa fedha ipo. Ndio maana akawa na uhakika kwamba shida zake zote ataweza kuzimaliza. Lakini sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo uhakika wa hela upo.
Ah, upo. Kwa hiyo msheria ataokota milioni 1 hapa.
Kwa kweli.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwao sasa hivi, gusa achia twende kileleni.
Hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunavyoanza tunaenda kwenu. Tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga? Ndo Yanga sasa hivi.
Ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zaweweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi.
Semaji wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na 4-4 kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweweseka yani sasa hivi. Wanagombania nini?
Yaani mabishano yamekuwa mengi sana.
Mimi sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombana?
Kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu Young Africans.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Mitandaoni. Goli la penati ili la Baka liko hivi. Nyinyi mnawaambia.
Haya basi sawa. Tutoe goli la penati la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube.
La Aziz Ki.
Zinabakia ngapi?
2
Haya. Tutoe lao la penati. Bakia ngapi?
0.
Sawa, usema kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria. Wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juu tu sasa yale.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
Haki inachelewa ila haki itafika.
Itafika.
Haki lakini haki itafika.
Inachelewa.
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kuufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki
Lazima ifike. Kwa yoyote yule.
hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira.
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Either wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kuwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hiki kinachoendelea.
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
Nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukubiza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndo wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako? Fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, si una pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudina watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria.
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
Gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa ubingwani.
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani shangaa wana danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo.
Itakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao?
Yaani Mungu Hapo tashafika 100% hapo tayari hapo. Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka.
Hapo mechi hiyo ikifika tushafika 100% hapo, gusa achia twende kwao, moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu, sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na watu, tunadili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendeza.
Sijafuatilia mimi. Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Posti kule.
Sijaona.
Vipya.
Kumependeza.
Mimi ndugu zanguni hamjanijua. Mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unaanza.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini, sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
Ex nini?
Ni unakula block, nikiona nikikuona pita kushoto, mimi napita kulia. Bas. Kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka mimi naifuatilia nini? Mimi nina nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa semaje hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro, Nao.
Tunao.
Tanga.
Tunao. Sasa hiyo ndio salama yao.
Walizungumza tu mashabiki amwafati kule.
Kule hatuwezi kaenda. Kama kweli wanataka tusiende, warudi kule.
Waende kule.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Sema hilo unalo, unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu kule. Sisi wajinga, kule hatutii mguu.